Mtazamaji wa TimesMajira TV, hii ni hafla ya kutoa zawadi kwa washindi wa shindano kuhusu masoko ya mitaji kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu inayofanyika hapa jijini Dar es Salaam.
Leo ilikuwa ni siku muhimu sana katika maendeleo ya sekta ya masoko ya mitaji na fedha hapa nchini, kwa kuwa tulikuwa na hafla ya kutoa tuzo kwa washindi walioweza kushiriki katika shindano la mamlaka ya masoko ya mitaji kwa taasisi za elimu ya juu pamoja na vyuo vikuu hapa nchini, ambapo tumeweza kupata washiriki jumla sasa ambao wamefika 70,000 ukilinganishwa na wale washiriki walioshiriki mwanzoni ambao ilikuwa ni washiriki 2,000, ambalo ni ongezeko la takriban asilimia 3,500. Lengo la shindano hili ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunajenga uwezo zaidi kwa Watanzania ili kuweza kuwa na uelewa na elimu ya uwekezaji katika masoko ya mitaji hapa nchini. Masoko ya mitaji ni muhimu sana katika maendeleo ya sekta ya fedha na maendeleo ya uchumi hapa nchini, kwa kuwa masoko haya yanawezesha serikali, kampuni pamoja na taasisi mbalimbali kuweza kupata fedha ambazo zinatumika katika kutekeleza shughuli za maendeleo. Mpaka sasa uwekezaji katika masoko ya mitaji ni trilioni 29. Katika trilioni 29, trilioni 15 ni uwekezaji katika hisa, ambapo tuna makampuni ambayo yameorodheshwa katika soko la hisa, na trilioni 11 ni uwekezaji katika hati fungani. Hii nikiwa ni hati fungani za serikali, lakini vile vile hati fungani za kampuni. Kwa hiyo baadhi ya miradi ya kimkakati inayotekelezwa inatokana na fedha ambazo zimepatikana kutokana na masoko ya mitaji hapa nchini. Lakini vile vile kuna bilioni 500 ambazo ni uwekezaji katika uwekezaji ya mifuko ya pamoja inayoendeshwa na kampuni ya UTT AMIS. Kwa hiyo tumeweza kuwajengea wanafunzi na washiriki kutoka vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini, ikiwa ni bara pamoja na visiwani. Lakini vile vile tumeweza kutoa zawadi ambapo mshindi wa kwanza amepata milioni 1,800,000, mshindi wa pili milioni 1,400,000, mshindi wa tatu 800,000, na washiriki wengine waliopata alama za juu katika wale washiriki 20, kila mmoja ameweza kupata shilingi 200,000 ambazo zitawekeza katika hisa, lakini vile vile watapata vyeti vya kuwatambua kwamba wao ni washiriki. Na wale washiriki ambao wamepata alama za juu, mbali ya kupata zawadi hizi za pesa ambazo watawekeza katika masoko ya mitaji, lakini watagharamiwa na mamlaka gharama za mafunzo kwa wiki moja, ambapo wataweza kutembelea soko la hisa la Dar es Salaam, soko la bidhaa pamoja na makampuni makubwa ya uwekezaji hapa nchini. Lakini vile vile watapata fursa ya kutembelea baadhi ya miradi ya kimikakati ambayo inaweza kutekelezwa kwa kutumia masoko ya mitaji hapa nchini.
Nimefurahi sana kuwa mshindi wa kwanza katika hili shindano. Matarajio yangu ni kwamba nitapata elimu jinsi ya kufanya uwekezaji, na pia elimu nitakayoipata nitaenda kuwafundisha wengine mitaani wafanye uwekezaji, kwa sababu bado watu wengi sana mitaani kuna idle money nyingi ambayo watu wanayo mitaani, hawajui wawekeze wapi. Wengine wanaweka hela kwenye kibubu ambayo sio sawa kabisa. Ila inabidi mtu akawekeze ili asave kwa ajili ya maisha ya baadaye.
Nimejifunza mengi kutokana na mashindano haya na nategemea ninaweza nikaenda nikawa mwanafunzi au ambassador mzuri kwa wenzangu kugawa hii elimu ya uwekezaji ili mwisho wa siku nchi yetu tuweze kuwa na wawekezaji wengi, kwa sababu ukiangalia statistics za nchi yetu, wawekezaji ambao ni wa ndani ni wachache sana, wawekezaji wengi wanatoka nchi za nje. Nategemea niende nikawe ambassador mzuri, niendeleze elimu ya uwekezaji ndani ya nchi yetu.
Asante kwa uvumilivu wenu meza kuu, tulikuwa tunajaribu kuhakikisha tunawaletea matokeo sahihi. Sasa tumepata washindi. Nitatangaza mshindi wa kwanza mpaka wa tatu, top 3 winners wetu. Nitaanza na mshindi wa tatu, wa pili na wa kwanza.
Kwa kategori ya insha, mshindi wa tatu ni Scholastica Gerard Kazungu. Mshindi wa pili ni Lisa Aika Godfrey. Na mshindi wetu wa kwanza kwa upande wa wasichana ni Jacqueline Chamle. Tukienda upande huo huo wa insha, kwa upande wa wavulana, mshindi wetu wa tatu ni Rogers Mugiabuso. Mshindi wa pili ni Adolf Anderson Mapunda. Na mshindi wa kwanza kwa upande wa wanaume insha ni Frederick Kachira.
Mtazamaji, natumai umemsikia kwa undani zaidi afisa mtendaji mkuu wa mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana Nicodemus D. Mkama, ambaye amezungumza vitu vingi sana katika hafla hii ya kutoa zawadi kwa washindi wa shindano kuhusu masoko ya mitaji kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Yuga.